Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ya kutabasamu ambapo kazi ya urubani na uhandisi wa ndege mara nyingi hufanywa na wanaume. Hata hivyo, shirika la ndege la Malawi, Malawian Airways, linataka kubadili kasumba hiyo kwa kuandaa safari ya ndege inayoongozwa na wanawake pekee kutoka Blantyre, Malawi hadi Dar es Salaam nchini Tanzania. Mbona wanafanya hivyo? Rajab Hassan anaarifu mengi zaidi kutoka Dar es Salaam na kutueleza mengi zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Ndege ya shirika la ndege la Malawi inatua katika ardhi ya Tanzania. Kuanzia rubani wake na wahudumu wake wote ni wanawake. Imefika hapa mjini Dar es Salaam katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere ikitokea Blantyre, Malawi, na ilikuwa na kituo cha muda Lilongwe, Zambia. Rubani wake ni Yolanda Kaunda akisaidiwa na Lusekelo Mwenifumbo, msichana mwenye umri wa miaka 24.
Mambo.
Yolanda anaamini safari yao ni ya mabadiliko kwa wasichana.
All the way to the ramp, from the marshaller, the handling, everyone is operated by all females, and to encourage the girl child to stay in school.
Lusekelo Mwenifumbo amekuwa rubani kwa kuvutiwa na mzazi wake na daima anapenda kupaa mawinguni, lakini ana ujumbe kwa wasichana wa Afrika Mashariki.
It's very hard for pretty girls to always reach their goals. So I think it would be nice to stay pretty and stay focused and maintain your dignity and make sure you get where you want to get to.
Abiria wote wameshukuru kutua mjini Dar es Salaam salama na imekuwa safari yao ya kwanza ya aina yake.
Today being flown by women, it's been great and it's a great experience for me.
As you can feel it, we're sitting down and we feel like, huh, the lady knows what she's doing. So yeah, she was great.
Wanawake wote wanaweza, ni kuamua.
Lengo la safari hii ni kufanikisha ulimwengu ambao unakumbatia jinsia zote na kuiaminisha jamii ya Kiafrika kuwa mwanamke mahala pake si jikoni tu. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.